Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la watu wanaopitia wakati mgumu kupata watoto, hali inayotajwa kuzidi kuota mizizi hasa katika maeneo ya mijini, huku baadhi ya watu wakitumia changamoto hii kama fursa katika jamii kwa kujinasibu kupitia mitandao ya kijamii kuwa wanayo tiba ya tatizo hilo. Ifuatayo ni ripoti yake Ahmad Ali iliyobeba ukweli wa mambo juu ya chanzo cha kukithiri kwa tatizo hili pamoja na suluhu yake.
Karne ya 21, karne ambayo ndiyo tunayoishi kwa sasa, huku tukishuhudia majanga, vibweka na milipuko mbalimbali ya maradhi ikiukabili ulimwengu huu. Nikiwa katika tafakuri ya kina juu ya mambo mbalimbali yanayohusibu ulimwengu huu, hususan hapa Tanzania, hafla kichwani linasomeka tatizo la uzazi, tatizo ambalo pengine haliimbwi sana, ila kwa sasa bado ni changamoto kubwa kwa walio wengi.
Sasa hivi changamoto ya uzazi ipo sana tu kwa wamama wengi, hata vijana. Mimi nafikiri changamoto ni aina ya vyakula tunavyokula.
Vinaweza vikawa vinaathiri moja kwa moja mfumo wa homoni zinazochangiza vichocheo vya uzazi.
Tatizo hili linatajwa kushamiri zaidi katika miaka hii na si enzi hizo. Kulikoni?
Kwanza, mara ya kwanza watu walikuwa hawajui mambo ya madawa, alafu vyakula vingi vilikuwa havina makemikali mengi. Vilikuwa wanatumia mara nyingi wanatumia hizi dawa za nani, chakula halisi ambacho hakijawekwa dawa yoyote, hata mafuta yenyewe.
Walikuwa hawachukui muda mrefu. Ukimchukua mke tu unakaa mwezi mmoja basi anapata mimba.
Katika hili wanawake pekee ndio huonekana wahanga wa tatizo hili. Je, ndio kusema wanaume wao haliwahusu?
Mwanaume ambaye pia ana kiriba tumbo naye pia anapata matatizo ya mvurugiko wa vichocheo, hormone imbalance kwa wanaume. Kwa hiyo utakuta mwanaume anapata ongezeko la kichocheo cha kike cha estrogen, anapata upungufu wa kichocheo cha kiume cha testosterone. Mbegu zinapungua na hata ubora wa mbegu pia inapungua. Kwa hiyo mwanaume kama huyo pia hawezi akarutubisha yai kwa sababu ya mbegu zake ni hafifu na hazina ubora.
Aidha, mtaalamu huyu wa afya Dr. Gaudence Mathew anaeleza sababu zinazopelekea kukithiri kwa tatizo hili.
Matumizi holela ya hizi njia za uzazi wa mpango pamoja na vidonge vya kuzuia ujauzito almaarufu P2. Kwa hiyo matumizi ya hizi njia mara kwa mara yanaenda kudhoofisha upevukaji na ukuaji wa mayai. Kwa hiyo mayai hayatakuwa na afya, hayatapevuka kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hata mbegu ikutane na yai haitaweza kulirutubisha vizuri.
Ahmad Ali, TBC.